Ukifika katika kitongoji cha Kubwi, kijiji cha Somanga mkoani Lindi, unakaribishwa na rangi ya kijani iliyotawala kila kona na kuzidi kupendezesha kijiji hiki. Lakini watu wa kijiji hiki wana jambo lao limewafika shingoni, kulitua wanataka.
Maji yetu tulikuwa tunategemea ya kuokota, maanake maji ya bwawa, maji ya kuokota kipindi cha mvua, na pale mvua inapokuwa imekatika, basi wananchi wanalazimika kwenda umbali mrefu kufuatilia maji.
Tulikuwa tunatoka saa 7 za usiku kufuatilia maji, yani umbali tu. Kwa saa hizo maji mabwawani yameshakauka.
Inatajwa ndoa nyingi zimevunjika kirahisi, mithili ya chupa iliyodondokea jiwe. Mifarakano ikawa sehemu ya familia pia. Kisa na maana ni maji.
Mara nyingi sana usumbufu unapatikana katika maji. Ukimuuliza mume anasema mimi nimempiga na namwacha mwanamke huyu kwa sababu muongo, akwenda kwenye maji, akwenda katika mipango yake mingine.
Wengine wanakuwa na imani ndogo kabisa, wanavyoona kule unachelewa kwa ajili ya foleni, wao wanajua wanaenda kwenye sehemu ambao wenyewe wanasema Kiswahili cha sasa nchepuko.
Wengine walienda likizo ya kuoga. Ilikuwa ni mtihani si haba. Mwenye kubahatisha ilikuwa ni lau mara moja kwa wiki.
Mimi nikiwahi kukaa siku 10 nzima sijakoga. Natumaini kuna usoni tu, wala mbele siyapeleki, yatakwisha.
Unaweza kukuta tunakaa mpaka siku 3, wiki, inaweza kafika hata mwezi, maji ni shida.
Anarudi na ndoo moja ya maji, hakuna aliyeoga. Tulimalizia kula tu na kunywa kwa kupimiana, sio kwamba mtu anywe akate kiu, aonje tu kwamba akapata maji.
Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Nilipokuja nikaona hali halisi, kwa kweli haikunipendeza. Mnatakiwa muutunze sana sana, lakini vile vile kwa ndugu wanashughulika na usaidiaji wa jamii, tunawakaribisha tuonane pamoja, tuungane, watusaidie ili tuweze kusaidia jamii zaidi.
Furaha ikatawala. Wengine wakishindwa kuvumilia kufika bafuni, wakaamua kuoga pale pale. Serikali imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama kwa urahisi.
Shida ya maji tumefanya mambo makubwa, lakini bado tuna safari ndefu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ya maji, na ni moja ya eneo ambao alisema atalishughulikia kwa kikamilifu, na pia hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi limeonyeshwa kwa kinaga ubaga kwamba swala la maji litakwenda kushughulikiwa.
Maji sasa yamerudi, ndoa sasa kuimarika, mithili ya ushujaa wa simba, mfalme wa porini. Safina Yasin, TBC.